Nilipokuwa na umri wa miaka 13 nilianza kufanya kazi za ndani. Kilichonifanya nianze kufanya kazi za ndani, hali ya nyumbani ilikuwa ngumu sana, ndio maana mateso niliyoyapata palikuwa ni kupigwa. Kilichotokea hadi nikapigwa, siku hiyo niliamkaga saa 12 naelekea saa 1 ndo akanipiga. Alivyomaliza kunipiga akaniambia tena subiri na mtoto wangu aje nimwambie akupige. Nikasema siwezi kuvumilia haya maisha, bora tu niondoke. Ambacho naweza nikawaambia serikali wasimamie watoto wadogo wasio wanakuja kufanya kazi za ndani wakiwa bado watoto wadogo. Inabidi serikali isimamie watoto wadogo wapeleke shuleni wasomeshe, wasio wanakuja kufanya kazi za nyumbani. Na kama mtu ukimkuta na mtoto mdogo ambaye sio wake amemwajiri, inabidi akamatwe huyo mtu na mtoto aende kusomeshwa shuleni.